Nguvu ya tatu na ya mwisho, the power of your bed, nguvu ya kitanda chako. Nguvu ya kitanda chako. Akina mama mlioko hapa, naomba niwaambie, kati ya vitu vitakavyokusaidia kucontrol ndoa yako ni kitanda cha kwako unacholala na mume wako. Sasa wale ambao hamlali na waume zenu, mambo yashaharibika, mtanisamehe. Na najua mimi ni mtu wa saikolojia, nikikuangalia kwenye sura hivi najua wewe hujalala na mume wako muda mrefu sana. Naweza nikaelewa. Wakina mama kama mlioko hapa mlikuwa mjui, ngoja nikupe siri. Mwanamke ambaye hajalala usingizi wa kutosha muda mrefu na ana stress, anapata changamoto inaitwa hyperactive sexual desire disorder, HSDD. Unapoteza hamu ya sex completely. Na ukitaka kujua una HSDD, kama ukipoteza hiyo hamu kwa miezi mitatu mfululizo. Sasa unaweza ukanishangaa miezi mitatu wakati una 9. Sasa naomba nikwambie, nguvu ya kitanda chako Angel, wewe ni engineer, lakini naomba nikwambie uinjinia hautunzi ndoa. Uinjinia hautunzi nini? Ndoa. Nenda kawe engineer kwenye kitanda chako. Kuna mtu ananielewa? Siku hizi tuna kina mama wengi sana wanaenda kwenye ndoa, kwenye kitanda chao, wanaenda kufanya tendo la ndoa na mume wako kama vile unampa ofa, kama vile unamrehemu, kama vile unamtendea muujiza. Angel, nenda kwa sababu nataka kufurahi, kwa sababu nataka to enjoy. You have to own it as you're owning your bed. You have to be the queen of your bed. Kuna mtu ananielewa? Wakina mama wengine mlikuwa hapa zamani wakati maumbo yenu madogo madogo mkawa mna night dress ya tetroni nzuri kabisa. Baadaye mnaongezeka mmeacha kabisa night dress, mnalala kama mnaenda kupiga kura. Zamani una night dress yako iko transparent, unaingia kitandani huko vizuri. Siku hizi unaingia kama vile unaenda kuchimba kisima.
Wachimba visima mpo?
Kama ulikuwa hujui, nafsi ya mwanamke inakula kwa kusikia. Ndio maana mwanamke anataka kuambiwa you look good, chakula kizuri, umependeza, kwa sababu nafsi yake inakula kwa kusikia. Nafsi ya mwanaume inakula kwa kuona. A man needs to see. Unaingiaje kitandani na t-shirt lako mitano kwa Samia? Inahusu. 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 Unaingia kitandani na t-shirt lako, mavuno usharika wa Kinyerezi. Inahusu. Wale wenye night dress mpo? Wale wenye night dress mpo? Sema nguvu ya kitanda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nenda na naomba niwaambie watu mlioko hapa, mimi ni counselor. Nina ndoa nyingi sana nimekuja kugundua wameingizwa na roho za ajabu kwa sababu dada wa kazi ndio alikuwa anaingia kwa kutandika kile kitanda most of the time. Akaenda kufanya vitu vya ajabu sana kule ndani. Nina wababa wengi sana wanakuja ofisini, nyumbani yuko completely impotent, hawezi kabisa kufanya tendo la ndoa. Akienda nje yuko very active. Make sure you own your bed. Sio kila mtu akukutandikia kitanda, sio kila mtu akuingia master bedroom yako. Jifunze kuwa na adabu ya chumba chako cha ndoa. Kuna mtu ananielewa? Angel, nguvu ya kitanda chako. Kwingine unaweza ukashindwa, kwenye chakula umepigwa, kwingine umepigwa, wake wanaishi na wewe, na kwenye kitanda nako upigwe. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mume wako aone unapenda kitanda chako kizuri. Wengine mko hapa takutandika mjui. Watu wa Mungu, naomba nikwambie, nguvu ya kitanda chako Ni zaidi ya yale mambo ambayo wale wanaofunda watu wanawaambiaga. Tawala kitanda chako kwa prayer. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wengine mna wanaume amgumu kwa tabia yake, anashindwa kubadilika baadhi ya vitu, anachelewa kurudi, mlevi. Unaanza kuona hapa nitakuwa na watoto ambao wameharibika kama huyu. Naomba niwaambie, tumia nguvu ya kitanda. Akiondoka kwenda kazini, chelewa kidogo, nenda kwenye kitanda anacholala, angalia ule mto wake, shika ule mto, semea maneno anapoweka kichwa chake, mwambie Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tabia yake ukaibadilishe. Analala hapa, badilisha tabia yake. Wewe hujui hiyo siri. Unaenda kwa mganga. Naomba nikwambie, mganga hatobadilisha mume wako hata siku moja. Kuna mtu ananielewa? Tumia kitanda chako kubadilisha maisha ya mume wako. Wale wanaofunda wanakuambia tu wewe vaa shanga. Kuna zaidi ya shanga. Kuna mtu ananielewa? Kuna maeneo mengine ya kutumia akili na kuna maeneo mengine ya kutumia roho na kuna maeneo mengine ya kutumia hisia, moyo wako. Balance the three, utafanikiwa kwenye ndoa yako. Kuna mtu ananielewa? Ngapi wanakubaliana na mimi? Mwisho, Angel, Mungu, maandiko yanasema Bwana asipoilinda nyumba, wale wanaoilinda wanafanya kazi bure. Na Bwana asipoijenga nyumba, wale wanaoijenga wanafanya kazi bure. Pamoja na skills na uelewa wowote utakaofundishwa na wazazi wako na vitabu na kila kitu, lakini naomba nikwambie, ukianza ndoa yako pamoja na Mungu, you will never fail. Mungu akusaidie, Mungu akutunze, baraka zake zikaambatane na wewe. Wewe na Fred mkatengeneze familia sio tu ambayo watoto wenu watafurahia mali mtakazowaachia, lakini pia tafsiri nzuri ya ndoa mtakayowaachia. Mungu wa mbinguni akubariki sana.